Ya damu ya Yesu Kristo.
Mwache. Kwani sisi tutaenda wapi?
Kimya milele. Leo hii namweka huyu huru kwa damu ya Yesu.
Today, I set him free by the blood of Jesus.
The mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo.
Njoo.
Come please.
Amedoubt moyoni.
Please, Joe. Amekuwa na shaka.
For me to point you in the middle of these thousands of people, don't doubt, because if you doubt, God can never speak with you.
Nikukuta wewe kati ya watu wote hawa, usiwe na shaka.
Sijui nini kinaendelea, lakini Roho wa Mungu anasema niombe kwa ajili yako.
I don't know what is going on. But the Spirit of God is saying, I pray for you.
Uko tayari tuombe?
Are you ready to pray?
Niachie hapo kwa sababu sijui kwa nini, lakini naambiwa niombe kwa habari ya mtu ambaye yuko chuo kikuu.
I'm told to pray for someone at university.
Sijui ni mwanafunzi, sijui mna uhusiano gani, sijui ni mtoto, lakini Roho wa Mungu ananiambia muombe huyu mtu.
I don't know if it's a student. I don't know the relationship you have. I don't know if it's a child. The Spirit of God is saying, pray for this person.
Ni mtoto. Ni mtoto.
Yuko chuo kikuu wapi?
Ndio. Hapo mlimani.
Kama nisipomwombea mtoto wako, I see an arrow rising.
If I don't pray for your child,
Kwa namna ya ajabu sana mtoto naona akizuiwa asimalize chuo.
Ni mara yangu ya kwanza na mtoto mwenyewe yuko hapa.
Na mtoto mwenyewe yupo.
Yupo.
Bring that child. Mwambie aje.
Mwambie, tell him to come.
Alice.
Usiogope, you just come.
Alice.
Don't be afraid.
Come here.
Just come.
I'm devoted to you. Ukitaka kuvunja rekodi kwenye ukoo, lazima uwe na nguvu ya maombi.
If you want to break a record in your clan, you must have the power, spiritual power.
Nothing you can do
Hakuna kitu unaweza kufanya
is until you have a spiritual power.
mpaka unapokuwa na nguvu za kiroho.
Wako watu wengi ambao walitaka wawe vizuri, wakaenda shule wakaanza kusoma na masters, wakashangaa masters haziishi.
Many people want to become good. They went to school and did masters, but they could not finish their masters.
Hii masters inaendeleaje?
How's the masters going on?
Niko semester ya pili.
Second semester.
Ila ni ngumu.
Aise, kuna vizuizi maadui wamesha kuandalia hapo mbele.
There are obstacles the enemy prepared.
If there is no any divine intervention, no, that's a things you'll fight with.
Kama hakuna Mungu kuingilia, hayo mambo yatakupinga.
Lakini Mungu amekuona.
But God has seen you.
Amen.
Mimi naongea hapa mbele za watu wote hao.
I'm speaking here before all people.
Unatakiwa umalize lini?
When you were supposed to finish.
Mwakani mwezi wa 5.
The mighty name of Jesus. Hicho kizuizi walichokuwekea maadui na kiondosha. The mighty name of Jesus. My sister, Jesus loves you.
Dada yangu, Yesu anakupenda.
Mungu afanye haya mambo kwa ajili ya maonyesho.
Jesus does not do this to show off.
This is a sign that Jesus loves you.
Hii ni ishara Yesu anakupenda.
Please take it. Oh.
Amini hivyo.
It's not a sign of embarrassment, it's a sign that Jesus loves you.
Sio kwamba tunakufedhehesha, lakini Yesu
Amen.
Nataka nikuambie, hii masters Yesu atakusaidia kuifanya.
anakupenda. I want to tell you, this masters, Jesus will help you to
Thank you,
Jesus will help
do it.
Jesus.
you to do it.
Thank you.
Amen.
You wonder.
Amen.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Wewe unajua kitu Yesu kuingia na kufanya.
Do you know what Jesus is doing?
Mimi kwenye familia mimi ni wa mwisho.
In the family, I am the least.
Alafu sasa dada yangu wa kwanza alipata 4 ya 26.
And then, my first sister received Division 4, 26 points.
Ambaye alikuwa bright anasoma Enaboishu Sekondari.
The one who is very bright.
Alikuwa asomi shule ya kata, anasoma Enaboishu Sekondari mwaka 2009, 2008, kipindi hicho ukisikia Enaboishu Sekondari inawika.
So that school,
Lakini bado pamoja na alisoma hapo akashindwa kutoboa.
with that, she could not pass.
Sasa kwenye ukoo wetu upande wa mama hakuna mtu ambaye amewahi kuvuka hata la saba.
And in our family, on the side of my mother, no one ever went above standard 7.
Akabaki kaka yangu.
So my brother remained.
Huwa natoa ushuhuda ili wewe unisikilize.
I give a testimony that you can listen to me.
Ili ujue kwamba maisha ni kiroho, ni kitu cha kiroho.
Let you know, you must know, life is spiritual.
Huendi popote mpaka uko vizuri kiroho.
You can't go anywhere unless you engage in spiritual issue.
Kaka yangu ambaye aliongoza kanda nzima.
My brother, that lady all on.
Lakini cha ajabu alipofika form 4 mwaka 2012 na yeye akapata 4 ya 26 kama dada yake.
Strangely, he got Division 4, just like my sister.
Madhabahu inasema ya kwamba kwenye ukoo huu hakuna mtu amewahi kutoboa.
The altar is saying in this clan,
Nikabaki mimi mhubiri wa Injili.
so it was now me remaining the preacher of the gospel.
Yesu ameniita toka darasa la 3 huko na hubiri.
Jesus called me from standard 3, I was preaching.
Na mimi nimefika form 4.
And I was in Form 4.
Wala mambo ya shule hayakuwepo kuwepo. Mimi nilikuwa nawaza maandiko tu.
I was only thinking about the scriptures that time.
Mhubiri wa neno.
The preacher of the word of God.
Na mimi nilipofika form 4 mock examination nikapiga 4 ya 26, sema pattern.
In Form 4, the mock examination, and I received division 426.
Kama dada yako, kama kaka yako, na wewe ndivyo ulivyo.
So at this,
Ukiona maisha ya familia yenu yanafanana, mmefungwa, wala usijitie moyo.
when you see the life in a family is similar, that means you are tight. Don't encourage yourself.
Wala usije ukasema hamna shida, ni bahati mbaya. Haiwezekani dada wa kwanza amezalia nyumbani, haiwezekani dada wa pili, na wewe naye unaunga, na huyo boyfriend ameshakuja, atakutia mimba kesho kutwa.
Don't say
Mizimu inakuprovoke.
the ancestral spirits are provoking you up.
Na mimi nilipofika form 4 nika mock examination nikapata 4 ya 26.
In Form 6 mock,
Kama dada yangu, kama kaka yangu. Ya kaka yangu ilikuwa ni mbaya kwa sababu mwaka 2012 walirudia matokeo, sio nakumbuka? Walisaisha wakarudia tena.
to my sister was worse because they repeated.
Awamu ya kwanza alipata 4 ya 27, waliporudi kusaisha wakapata 4 ya 26. Wanamwambia huwezi kwenda zaidi ya dada yako, rudi nyumbani.
So he received just like the sister. They say you can't go beyond your sister. Go back home.
Dada yangu alipopata 4 ya 26 akaenda kuwa mwalimu Mpwapwa,
My sister, when he got there in Division 4, she went to TTC in Mpwapwa.
chuo cha ualimu Mpwapwa pale. Akapiga miaka yake sijui mimbili sijui mingapi, akapangiwa kuwa mwalimu Musoma.
She took her 2 years, she was sent to become a teacher in Musoma.
Kaka yangu naye, nikupe tu siri, alipofika akapata 4 ya 26, alipoapply vyuo vya ualimu akapangwa Mpwapwa.
My brother also was posted to go to Mpwapwa Teachers Training College.
Haujui kitu kinaitwa pattern wewe. Na yeye akaenda akapangwa Mpwapwa.
And also,
Kwa hiyo na yeye akaenda kusoma sawa sawa na dada yake.
he was also posted.
Kwa hiyo kilichofanyika ni kwamba alikabidhiwa tu mikoba, chukua. Kuna yani unajua ile unampa mdogo wako vyote ulivyosoma. Kwa hiyo naye akabeba.
So he was just given a stick just like the sister.
Nikabaki mimi unayeniona hapa.
So I was the least.
Form 4 nikapiga 4 ya 26 nikashtuka.
Form 4 again.
Mimi Mungu ameniumba hivyo, yani huwa nashtuka haraka haraka.
You know, God created me to be shocked just like that.
Nikashtuka nikasema mbona hivi vitu mbona kama vinaendana?
I was shocked. I said, these things are like similar.
Ndipo niliamua kufunga siku 3 kavu,
I decided to fast 3 days fast.
usiku na mchana, hamna chakula, hamna maji.
Day and night dry fast. No food. No drink.
Nikamwambia Mungu, hii siwezi kujitia moyo, wala siwezi kusema mimi ni mhubiri wakati naona ipate.
I told God, I cannot encourage myself in this. I can't say I'm a preacher when I see this pattern.
Ni ama unanisaidia ama naenda kuaibika.
Either you help me or I got to get ashamed.
Siku ya kwanza Bwana akanyamaza.
The first day, God was quiet.
Siku ya pili Bwana akanyamaza.
Second day was silence.
Tulikuwa tunakaa chumba na sebule na mama yangu.
It was living in one room and the sitting room.
Mimi nalala sebuleni. Saa 9 kama saa 10 hivi
So like 4,
nikaona chumba pale sebuleni kumetokea mwanga.
I saw a bright light at the sitting room.
Alafu ghafla akatokea mwanaume akatoka kwenye ile mwanga.
And suddenly a man appeared.
Nikatambua huyu ni Yesu, kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho hakuna siri.
I discovered that is Jesus in the spiritual realm.
Akija Gabrieli utajua huyu ni Gabrieli, hahitaji kujitambulisha.
No secret. When Gabriel comes, you know it's Gabriel.
Wewe ukitoka kwenye ndoto unatuambia hivi, niambie ni malaika au sio malaika, umekutana na mzimu. Hakuna malaika wa Mungu utakutana naye asiye na identity.
You cannot meet the angel of the Lord without identity.
Alipoingia nikagundua huyu ni Yesu.
When he came, I discovered that's Jesus.
Siwezi kumwangalia.
I can look at him.
Nuru imemulika kila mahali.
The light was everywhere.
Akaniambia hivi, nimesikia maombi yako.
He said to me, I've heard your prayers.
Mahali ndugu zako hawajafika, wewe utafika.
Where your siblings have not reached, you will. You reach there.
Mahali ndugu zako hawajakanyaga, wewe utakanyaga.
A place where your siblings have not stepped, you will be there.
Nikasikia ni kama kuna vazi limeondoka ndani yangu.
I heard like a garment was coming out of me.
Halafu machozi yakaanza kutoka.
And I started to cry.
Nikatoka kwenye yale maono.
I got out of the vision.
Cha kwanza ni kwenda kumgongea mama.
The first, I knocked to my mother.
Namwambia mama, amka.
I said, Mother, wake up.
Yesu amekuja.
Jesus has come.
Halafu Yesu ameniambia mahali ndugu zangu hawajafika, mimi nitafika.
Jesus told me, a place where my siblings never went, I shall be there.
Mama akaniambia amina.
Mother said, no.
Sikuona kama amechukulia kwa mzigo.
He never took it the burden.
Ni kweli saa ya encounter hakuna anayeelewa, wala huwezi kuwalazimisha watu wahisi exactly kile ambacho umekibeba.
Truly, at the time of encounter, no one knows that which you carry.
Form 4 nikapita wa kwanza kwenye ukoo mzima,
Form 4, I passed. The first ever in the whole clan.
ukoo mzima wa mama yangu.
The whole clan of my mother.
Kuna vitu ni ama unaamua kulala
There are things either you decide to sleep
ama unaamua kuamua hatima ya kwenu.
or decide on the destiny of your clan.
It is your choice.
Ni uchaguzi wako.
Bwana akaniambia nini?
The Lord told me what?
Kaa chini, akaniambia mahali ndugu zako hawajafika, wewe utafika.
A place where siblings have not been to, you will be there.
Form 4 nikatoboa, my friend.
Form 4, I passed very well.
Yaani nakwambia mimi mwenyewe niliona kama naota.
I'm telling you. I was saying like I was dreaming.
Biblia inasema Bwana alipoyarejesha mateka
The Bible said when Lord restored the captivity,
ya Yerusalemu tulikuwa kama tuotao ndoto.
we were When Lord received the captivity of Zion, we were like those who are dreaming.
Siku wewe unafunga harusi katikati ya ukoo mzima, utaona kama unaota.
The day you marry, you wed like other in all the clan, you feel like you're dreaming.
Siku katikati ya mabilionea wa ukoo na wewe unatokea, wanakuheshimu, utaona kama unaota.
Among the billionaires, you are there. Amen. My exams are here.
Tangu nimekanyaga form 5
From the moment I set in from 5 until I finished from 6, nilikuwa
mpaka namaliza form 6, I was the best student. Kwa sababu ile siku Yesu alionitokea alinifungua akili.
mwanafunzi bora. The day Jesus appeared to me, he opened my mind.
Siku Yesu alinitokea aka unlock kitu kichwani, nikaondolewa utaira na nimekuja kugundua ujinga na uzezeta ni roho, na inaweza ikarusishwa vizazi na vizazi.
I've discovered that stupidity is a spirit that can be inherited across generations.
Tangu nimekanyaga form 5 nikawa namba 1 mpaka namaliza form 6, I was the best student in my school.
From the moment I stepped in from 5, I was number 1 until I finished from 6. Nilikuwa mwanafunzi bora kule shuleni.
Nikapata division 1 ya 0.7.
I got the first division point 7.
Nikapangwa chuo kikuu cha Dar es Salaam kwa mara ya kwanza kwenye ukoo wa mama yangu.
I came to University of Dar es Salaam for the first time in the clan of my mother.
I am the only one attending university.
Ni mimi pekee ambaye nimeingia chuo kikuu.
Mwaka wa kwanza nikatoboa, mwaka wa pili nikatoboa.
The first year, I made it. Second year, I passed.
Bado sijakwambia hapo storia ya kutamani kuacha hadi chuo kwa sababu sina ada.
I don't tell you the history of fishing, of feeling like postponing school.
Nina barua za kupostpone chuo.
I had no.
Ofisi ya Ndalichako kipindi hicho nilifika.
So that time we visited President Ndalichako, went to the Prime Minister's office because of we were poor and we no go.
Ofisi ya waziri mkuu nilifika. Tunaona ni watoto wa maskini na hatuna shule. Mungu akasaidia nikapata 0%. Si unajua sifuri.
And
Sifuri maana yake ijasi emilo.
God helped me. I got 0%. That means from meal.
0% maana yake unapewa msosi peke yake.
0%, that means you have only been received something for food and for the hostel.
Unapewa na hostel. Nikasema asante Mungu, hata inayo inatosha.
I said, thank you, God, even this one.
Na kweli
Truly.
mahali nimefika mimi,
A place where I've reached, my siblings, my first brother, my brother.
ndugu zangu, kaka yangu wa kwanza, kaka yangu aliyenifuata, baada ya Mungu kunifungua mimi, na yeye alifanya mtihani wa form 4 akapita.
After God delivered me, my brother reset and he passed.
Akaresit.
He reset.
Hizo sio, unajua kwa nini umerisiti sana ukutoboa? Ulirisiti wakati zile roho na zenyewe ziko pale zinakungoja urisiti.
You reset, you could not succeed because those spirits were there waiting for you.
Wewe unafikiri habari ya kurudi na kuanza kukariri? Hamna, zile roho ziko pale pale.
You think it's not the issue of coming back, it's start to grab.
Na kwa taarifa yako, shetani hakati tamaa
The spirits are there. For your information, Satan never give up.
wala hachoki.
He never get tired.
Akapita.
So he passed.
Dada yangu naye akafanya form 4 akapita.
My sister also did a reset.
Mwaka jana amefanya na form 6 naye akapita.
And last year she did form 6 and passed well.
Lakini lazima mtu mmoja atoke ili na wengine watoke.
But one person must come out.
Usiku wa leo ni maamuzi yako kuchagua dengu
Today is you to make decision to choose lentils or
ama kuchagua hatima ya vizazi vyako.
to take the destiny of a generation.
Na kweli mimi nafikiri kwenye ukoo wa mama yangu ndio mtu ambaye nimekanyaga mahali ndugu zangu wote hawajawahi kufika.
Truly, I think on the side of my clan, I've reached places where my siblings never.
Nimeshaenda mataifa mengi mpaka sasa. Nimeshaenda mabara mengi mpaka sasa.
I've gone to many nations,
Na neno la Yesu alikudondoka.
and the word of Jesus could not drop.
Yeyote atakayenisikia usiku wa leo
Whoever is listening to me this night
akalielewa somo nitakalolifundisha, alafu akakubali kunyenyekea chini ya msalaba,
and understand what I'm going to teach, and agree to humble under the cross,
akakubali kulia machozi kwa habari ya toba na utakaso.
and agree to cry tears about repentance and salvation.
Nataka nikwambie, ukishindwa,
I'm telling you, if you fail,
kama Mungu asipokusaidia, basi huyo Mungu hayupo.
if God cannot help you, then that God does not exist.
Lakini yote atakayenisikiliza leo
But whoever is listening to me today
akamaanisha kunisikiliza,
and listen to me meaningfully
akawa imara katika kusikia nitakachofundisha,
and being strong in what I'm going to teach,
kizazi chake hakiwezi kuwa cha kawaida.
their generation will not be ordinary.
Dada, sijakudanganya, Yesu ndio aliyekuita.
Sister, I've not lied to you.
Kwani huyu mama anafanania chuo kikuu?
That this woman look like a university.
Unaweza kukariri chuo kikuu kama mkamtaja? Go and try. I cannot fake it. We speak what we saw.
Tunazungumza yale tuliyoyaona.
Now Yesu anaenda kukusaidia.
Sasa, Jesus will help you.
Hongera kwa masters. Hongera kwa kushinda.
Congratulations for your masters.
Hongera kwa Joe.
Congratulations for winning.
The power. I'm devoted to your grace. Unaonaje Yesu anavyokupenda sasa?
Ananipenda, nashukuru sana.
Hebu jaribu kuangalia mama, pamoja na kwamba kamoyo kake kalikuwa hajafunguka, lakini Yesu amemsaidia. Huyu Yesu ni mzuri mno.
This Jesus is so beautiful.
Mwisho, Haya, hao watu wote hapa, nyanyua huyu, hii kesi moja.
And
And forever too. Tangu leo
From today, you
wewe kajaribu huko, ninakulaani mpaka kwenye jina
try elsewhere. I curse you to the root
kwa mamlaka ya damu ya Kristo Yesu Bwana wangu, funguka.
by authority of the blood of Jesus Christ, my Lord.